Mimi timu yangu ikifungwa nitanyoa madevu. Waislamu hao wametoka tu hivi karibuni katika tukio lingine ambalo pia lilishangiliwa kiasi kikubwa hapa duniani, mpaka Waislamu wengine wakatoa maneno mengi yaliyo na mushkili mkubwa katika dini ya Kiislamu. Mwingine akisema timu yangu mimi ikifungwa nitanyoa nyusi, mimi timu yangu ikifungwa nitanyoa madevu, mimi timu yangu ikifungwa nitakwenda sijui kumwacha mke wangu na mengineo, mimi timu yangu ikifungwa nitatoa sadaka. Yani atoe sadaka mpaka timu yake ifunge na ishinde. Tukio hilo likamalizika, tukio la UEFA lilimalizika. Waislamu wakashangilia, wakasikia raha, wakatoka mabarabarani. Wale Waislamu ambao walisema walikuwa wana ghadhabu juu ya ahli Gaza walikuwa wakidhulumiwa. Swali linakuja ya kwamba kwani hawa Waislamu wa Gaza hivi leo wapo katika hali nzuri? Kwani hawa Waislamu wa Gaza hivi sasa, wakati sisi tunashangilia haya magoli na hizi timu zikishinda, je, Waislamu wa Gaza kwani hali zao zishaimarika? Wapo sawa? Washaondolewa ule uadui na ule uhasama wanaofanyiwa? Jawabu ni kala. Dhuluma zinaendelea vile vile. Sasa zinakuja media kufunga na kumaliza akili zetu sisi Waislamu ya kwamba haya yapo sawa. Sasa nyinyi angalieni mipira sasa, wacha Waislamu huku waendelee kuuawa. Masala ya Gaza yamekwisha. Angalieni mipira, angalieni nani ameshinda na nani ameshindwa. Kombe litakwenda kwa nani? Kombe la mpira.